Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunaanza leo kitabu cha Sahih al-Bukhari, tukiwemo siku ya Alhamis tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Karibu Sheikh Abdul Jabbar.
Alhamdulillahi alladhi akmala lana ad-din wa atamma alayna an-ni'ma wa radiya lana al-islam dinan, wassalatu wassalamu ala abdihi wa rasulihi ad-da'i ila ta'ati rabbih Muhammad bin Abdillah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaanza kitabu Sahih al-Bukhari lilimami Abi Abdillah Muhammad bin Ismail al-Bukhari al-Ju'fi rahimahullahu ta'ala. Qala musannifu rahimahullah, kitabu Bad'il Wahyi.
Naam, ahsant. Tunaanza kitabu Sahih al-Bukhari. Kabla ya kuingia kwenye kitabu chenyewe kuna utangulizi ambao ni vizuri ujulikane, utambulike kielimu na kidesturi na kiada ya elimu. Miongoni mwavyo au miongoni mwa utangulizi huyo, kwanza ni kujua kitabu hichi ambacho tunachokisoma ni kitabu gani. Kimezoeleka kwenye ndimi za wengi Swahihul Bukhari. Wengi wanakizoea kwa jina Swahihul Bukhari, lakini jina ambalo amekiita mwenye nacho amekiita ni Aljami'u Sahihul Musnad min hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, mkusanyiko wa sahih yenye kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikihadisia hadithi na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na suna zake, yani na njia zake na siku zake alikuwa anaishi vipi. Yani kitabu hichi Bukhari amekiita yani mkusanyiko wa sahihi zinazofika kwa Mtume katika mazungumzo yake na mienendo yake, njia zake na siku zake, alikuwa anazimaliza vipi, anaishi vipi. Ndio Bukhari anakusanyia. Hilo ndio jina la Sahih al-Bukhari, ndio jina la kitabu ambacho tutakisoma. Al-Bukhari, mwandishi ni Al-Bukhari. Man huwa Al-Bukhari? Ni nani Al-Bukhari? Huwa Abu Abdullah, ni baba yake na Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ju'fi maulahum, ndio jina lake. Muhammad mtoto wa Ismail, mtoto wa Ibrahim, mtoto wa Mughira, katika kabila la Bardizbah. Ananasibishwa kwenye kabila la Ju'fi, lakini si asili ya kabila hilo la Ju'fi, kabila la Kiarabu. Bukhari si Mwarabu. Bukhara ni kijiji kinajulikana, si Warabuni, lakini Ju'fi ni kabila la Waarabu. Kwa nini walimnasibisha katika hilo kabila? Kwa sababu babu yake amesilimishwa na kabila hilo, na mmoja katika kabila hilo alimsilimisha Bukhari, alimsilimisha babu yake na Bukhari, naye ni Ibrahim. Ndio maana akaitwa Al-Ju'fi maulahum, yani anatokea kwenye kabila hilo la Waarabu, maula, yani ameingia ndanimo kwa kusilimishwa. Hiyo ni kwa kifupi kuhusu nisba na ukoo na jina la Bukhari. Bukhari amezaliwa lini? Inapendeza tujue lini alizaliwa Bukhari.
Anasema Imamu Dhahabi kwenye Siyar A'lami Nubala, ulida Abu Abdillahi fi Shawwal sanata 94 wa 100, amezaliwa Shawwal mwaka wa 194, ndio mwaka alizaliwa Imamu al-Bukhari. Kayasema hayo Imamu Adh-Dhahabi kwenye Siyar akinukulu kwa Abu Jaafar Muhammad ibn Abi Hatim al-Bukhari. Abu Jaafar huyu kaandika kitabu cha kuhusu historia ya Bukhari, akakiita Shamailu al-Bukhari, sifa na histori za Imamu al-Bukhari. Wa huwa juz'un dakhm, ni kitabu kikubwa sana. Al-Imamu al-Bukhari kuanzia mtoto wake anasema bado angaliki chini ya miaka 10, bado angaliki kwenye masomo ya watoto ya kuwafundisha kuandika. Alipewa ilham ya kupenda kuandika, ya kupenda kuhifadhi hadithi. Muhammad bin Abi Hatim anasema qultu li Abi Abdillah, nimemuulizaga Bukhari, kaifa kana badu amrika, mbona uko umebobea, uko kigogo kwenye hadithi, imeanza vipi? Kwa sababu mara nyingi umwanzo ni dalili ya umwisho. Ya subhanallah. Alimamu Ibn Hajar al-Asqalani kaweka kaida nzuri sana kwenye Fathul Bari, mwanzoni mwa Fathul Bari yake kwenye mukaddima akasema alfawatihu unwanul khawatimu. Sikia hiyo kaida, alfawatihu unwanul khawatimu, eti ufunguo unakuaga ni unwani, ni dalili, ni elekezo, ni kutujulisha kuna nini huko kufunga. Katika tukileta maneno kwenye maneno yako wazi sana, tunasema hivi, umwanzo wa mtu unatuonyeshaga umwisho wake mara nyingi. Kwa hiyo ilibidi watu kumuona Bukhari ameshakuwa alimu mkubwa, amehifadhi sana, akaulizwa kaifa kana badu amrika, mpaka ufikie katika hii hali ya kuwa imamu mkubwa katika hadithi, imekuwa ni aje mwanzo wako? Qal, akamjibu akasema ulhimtu hifdhu lhadith wa ana fil kutabi, nimetupiwa kwenye roho yangu kupenda kuhifadhi hadithi na mimi bado ningaliki mdogo, kwa yani ningaliki mtoto najifundisha kuandika. Faqultu, akamuuliza Muhammad bin Abi Hatim, kam kana sinuka, hapo ulikuwa na miaka mingapi? Qala 10 sinin, akasema nilikuwa miaka 10. Subhanallah. Baada ya kujua kuandika, Bukhari ilibidi akaingia kwa wana wa hadithi kusikia hadithi zao. Akamsikia mwalimu wake mmoja yuko anazungumza isnadi ya hadithi, akakosea. Bado Bukhari angaliki mdogo, akamkosoa ule mwalimu, akasema wewe kijana, wewe si mtoto mdogo, mbona una adabu? Bukhari akamwambia mimi niko serious yegisi ile nakwambia. Wewe unasema kwamba alikumsikia anasema eti hadathana Sufyan an Abi Zubair. Bukhari akamwambia in Aba Zubair lam yarwi an Ibrahim. Amsikia mwalimu wake anasema Sufyan an Abi Zubair an Ibrahim. Bukhari akamkosoa akamwambia in Aba Zubair lam yarwi an Ibrahim. Abu Zubair hakupokeaga hadithi kwa Ibrahim. Bado angaliki Bukhari mtoto mdogo kwa mwalimu wake, yani katika wana wa hadithi kuna fundisha watu hadithi, akamkosoa. Fantaharani faqultu lahu, akanikaripia yule mzee, wewe mtoto mdogo unasema nini? Bukhari akamwambia rudia kwenye asli ya kitabu utaona. Yule mzee alipoenda kuhakikisha kwenye kitabu alikuwa anazungumza kwa hifadhi yake, au tena Bukhari yuko kwenye haki. Yule mzee kutokana na ucha Mungu akamwambia Bukhari, sadaqt, umesema ukweli. Akafika na kosoa na kitabu chake, alikuwa ameandika makosa akaandika. Akaulizwa Bukhari, ulikuwa uko na miaka mingapi ulipomkosoa huyu jamaa kwenye hadithi? Akasema 11 sana, nilikuwa niko na miaka 11. Subhanallah. Tayari hapo inshaonyesha mwanzo wa mtoto huyu itakuwa ni makubwa huko mbele atakapokuwa mtu mkubwa. Huyo ni Imamu al-Bukhari. Kwa kweli Imamu al-Bukhari tukizungumzia sira yake na historia yake hatutoingia hata kwenye Sahih al-Bukhari kuifasiri, na malengo yetu ni kufasiri hadithi za Sahih al-Bukhari, lakini tunachukua tu vidogo tu, na hilo ni moja katika vidogo. Bali mwalimu wake Yahya ibn Mu'in ndio mwalimu wa Bukhari, Yahya ibn Mu'in. Huyu alikuwa ni kigogo katika hadithi kipindi hicho, bali wanakwambia alikuwa ni faridu asrihi, kile kipindi kile cha wana wa hadithi wamezagaa, wanakwambia Yahya ibn Mu'in alikuwa aliwatangulia wote, na ndio mwalimu wa Bukhari. Anamsifia Imamu al-Bukhari, anasema lam yara mithla nafsi. Imamu al-Bukhari hakuwahi kumuona mfano wa nafsi yake. Unajua kuna wakati hata uwe alim ukienda kumsikia alimu fulani mjusi mwingine unasikia huyu ananishinda, lakini Bukhari kwa ulama wote alikutanaga nao hakuwahi kumuona mfano wake. Yani kila alimu ambaye akikutana naye Bukhari anaona kama huyu namshinda. Lakini Bukhari wakamsikia anasema mastasghartu nafsi, sikuwahi kujiona kama sijui hadi nilipokuwa nikikaa kwa Yahya ibn Mu'in. Wakamfikishia habari Yahya ibn Mu'in. Wewe unasema eti Bukhari hakuwahi kuona nafsi yake. Mbona Bukhari anasema akikutana na wewe anaona kwamba hafai, anajiona kama ni mdogo, ni mchache wa elimu. Yahya ibn Mu'in akamwambia da'u qawlahu hadha, acheni kauli yake hiyo. Anasema tutawadhuan, kwa kujishusha, lakini Bukhari ni kigogo, hajaona nafsi zaidi ya nafsi yake. Ya subhanallah, Bukhari amekutana na vigogo katika hadithi, lakini sikia Yusuf anasifiwa. Bukhari amekutana na Ali ibn Madini. Bukhari alikutana na Ahmad bin Hanbal. Bukhari amekutana na Ishaq bin Rahawayhi. Bukhari amekutana na Yahya ibn Ma'in. Alikutana vigogo katika jarh wa ta'dil, lakini sikia gisi wanavyo mtukuza. Bukhari amekutana na Imam Muslim, Bukhari amekutana na Abu Daud na wengineo katika vigogo wengi. Kwa hiyo hiyo ni muktatafat, ni vichache ambavyo tumevichukua kwenye sira ya Bukhari, lakini ukitizama katika sira ya Bukhari na historia ya Bukhari utakutana mengi mengi mengi, lakini hilo linatutosha. Al-Imam al-Bukhari amekufa mwaka gani? Anasema Al-Imam al-Dhahabi kwenye Siyar A'lam an-Nubala, tuwfiya al-Bukhari lailata as-sabti lailata al-fitr inda salati al-isha. Imam al-Bukhari amekufa usiku wa Jumamosi. Usiku wa Jumamosi ilikuwa ni usiku wa kuamkia Idi ndogo, Idi al-Fitr. Ilikuwa ni swala ya Isha. Wadufina yaum al-Fitr baada salati dhuhr, akazikwa siku ya Idi ndogo baada ya sala ya dhuhr sanata 56 wa 200, ilikuwa ni mwaka wa 256. Waasha 62 sana illa 13 yauma, aliishi miaka 62 isipokuwa siku 13. Kwenye miaka aliishi miaka 62 isipokuwa siku 13. Kwenye miaka 62 toa miaka 13 ndo ambayo hakuishi Imam al-Bukhari. Huyo ni Imam al-Bukhari kwa kifupi na historia yake kwa kifupi. Naam. Sahih al-Bukhari, hichi kitabu ambacho tunakisoma ni kitabu gani? Inabidi kijulikane. Hichi ndio kitabu ambacho asahu al-kutub baada kitabillahi al-aziz, ndio kitabu sahihi baada ya Qur'ani. Hakuna kitabu kinachokitangulia hichi kitabu, bali umma umekubaliana kwamba kitabu Sahih al-Bukhari na kitabu Sahih Muslim ndio vitabu vya kwanza sahihi kuliko vitabu vyote baada ya Qur'ani. Anaandika Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Muqaddima wa Fathul Bari, wa kitabahuma, ananukulu kwa umma, ulama wa umma, wa kitabahuma, yani vitabu vyao wawili Bukhari na Muslim, asahul kutub baada kitabillahi al-aziz, Ndio vitabu sahihi baada ya Qur'ani. Bukhari na Muslim ndio vitabu sahihi baada ya Qur'ani. Kuna kauli imenukuliwa kwa Imamu Shafi'i rahimahullah, haiko sambamba na hii kauli tunayosema, tuilete na tuijibu. Imepokelewa kwa Imamu Shafi'i kwamba amesema, ma a'lamu fil ardi kitaban fil ilmi, eti sijui kwenye ardhi kitabu cha elimu akthara sawaban min kitabi Malik, sijui kitabu duniani kina haki nyingi na ni sahihi sana kuliko kitabu cha Imam Malik al-Muwatta. Lakini jibu ni kwamba Imamu Shafi kasema haya maneno bado kitabu cha Bukhari na Muslim hakijakuwepo, kwa sababu ikiwa Imamu al-Bukhari amezaliwa mwaka wa 900, alizaliwa mwaka wa 190 na uchafu, akisha Imamu Shafi akafa mwaka wa 202, tayari Bukhari hakuonana na Imamu Shafi'i. Na Imamu Shafi'i kayasema haya maneno kabla kitabu cha Imamu al-Bukhari hakijakuja ulimwenguni, bado Imamu al-Bukhari angali mdogo au bado hata hajazaliwa. Kwa hiyo Imamu Shafi'i alisema maneno kutokana na vitabu ambavyo vilikuwa kile kipindi. Palikuwa vitabu tofauti kile kipindi. Kitabu cha Imamu Malik ndio kilikuwa ni kitabu sahihi kuliko vitabu vyote. Lakini baada ya Sahih al-Bukhari kupatikana, Sahih Muslim, na Imamu Shafi akuvidiriki vitabu hivyo, hamna shaka kama kitabu cha Bukhari ndio kitabu sahihi sana baada ya Qur'ani. Naam, tukirudi nyuma kidogo, mtu anaweza kusema ikiwa Imamu al-Bukhari kama jinsi mnavyotuambia kazaliwa mwaka wa 194, ikiwa Imamu al-Bukhari kazaliwa mwaka wa 194, Mtume kafa mwaka wa 11, maanake Imamu al-Bukhari hakumwona Mtume. Imamu al-Bukhari hakumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndipo panaingia na kauli ya baadhi ya makafiri wanasema hata nyinyi vitabu vyenu ni vitabu vya uongo kwa sababu havikuandikwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanakusudia hadithi. Tunawajibu, tunawaambia naam, Sahih Bukhari haikuandikwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunawajibu tanazulan, yani maana tukisamee maneno marefu, tuko na maneno marefu tungewajibu, lakini tanazulan tusamee baadhi ya maneno marefu, tulete kwa kifupi, tuambie hivi, naam, kitabu Sahih Bukhari hakikuandikwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hakikuandikwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio tunarudi nyuma, tunakuletea kidogo historia haraka haraka. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ilikuwa ilikatazwa sunna, vitendo vya Mtume na maneno ya Mtume yasiandikwi kwa sababu mbili za haraka haraka nyeti. Sababu ya kwanza ilikuwa inaogopwa wakiandika vitendo vya Mtume na maneno ya Mtume atakuja kuchangana na Qur'ani. Ndio maana Mtume akawa anakataza watu wasiandiki maneno yake. Kwani kwa sababu unaweza ukaenda kuandika maneno ya Mtume swalla salam, watu wakaja kuzania ni Qur'ani, kumbe sio Qur'ani. Hiyo ni sababu ya kwanza nyeti. Sababu ya pili, wakati wa Mtume watu walikuwa wamehifadhi sana Sheikh. Sa'ata wa thanihima li sa'ati hifdhihima wa sayalani adhhanihima, au li sa'ati hifdhihim wa sayalani adhhanihim. Wakati wa Mtume swalla salam maswahaba walikuwa na hifdhu ya nguvu kweli. Memoir zao zilikuwa ziko wazi, hazijajaa. Na huenda tuongeze sababu ya tatu, walikuwa hawajui kuandika. Waarabu ilikuwa ni umma sio wa kuandika. Na ndio maana Allah akamsifia hata Mtume swalla sallam akasema, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Akawasifia Watu wakati wa Mtume swalla sallam, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab illa amani, miongoni mwao wako ambao hawajui kuandika, na Mtume swalla sallam akasifiwa nabiyul ummi, mtume asijue kusoma wala kuandika. So wengi katika jamii ya Maka na Madina walikuwa hawajui kuandika. Sasa hicho kitabu tukiandika faida yake iko wapi? Watu wamekuwa wanategemea hifadhi zao, hawahitaji uwalete mwandiko. Kwa hiyo hiyo ikawa ni sababu ya kwanza ya kutopatikana vitabu kwa wingi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu ulipojongea mbele, dola zikafunguliwa, Mtume akafa sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakaenda wanaishaisha, pakaanza kudhihirika bid'a na uzushi kwenye dini ya Kiislamu. Ikadhihirika bid'a ya makhawarij, ikadhihirika bid'a ya marawafid, mashia, wakaweka kwenye dini ya Kiislamu ambayo hayapo, wakamzingishia Mtume uongo mwingi. Wakaja watu wenye kupinga makadara, ndio watu wakasema sasa kumbe inabidi elimu iandikwe ili elimu isichangani na ujinga, ili unga usichangani na mchanga. Wakaanza kuandika vitabu. Aliyekuwa wa kwanza wa kwanza kuandika kitabu ni Al-Imamu Rabi'u bin Subayh, ndio aliandika kitabu wa kwanza, na Imamu Said bin Abi Aruba. Hao ni katika watu wa kwanza wa kwanza waliandika vitabu, na wengineo wengi. Ndipo Imamu Malik akaandika kitabu chake Al-Muwatta. Hicho kitabu chake Al-Muwatta akajitahidi kuweka hadithi sahihi za watu wa Hijazi tu, yani watu wa Maka na Madina, kwa sababu alikuwa hapakuwa muonekano mzuri, hapakuwa mtazamano mzuri baina ya watu wa Madina na watu wa Iraq, kwa sababu watu wa Iraq walikuwa wanaamini kwenye rai sana na watu wa Madina wanaamini kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaweka kwenye kitabu chake hicho maneno ya maswahaba na fatwa za matabi'in na wa baada yake. Pia na Ibn Jurayj na akaandika kitabu. Al-Imam Al-Auza'i, Ibn Jurayj akaandika kitabu huko Maka, na Imam Al-Auza'i akaandika kitabu chake huko Sham, Syria. Imam Thauri akaandika kitabu chake huko Kufa. Abu Salama Muhammad ibn Salama akaandika kitabu chake huko Basra. Kisha wakaja baada ya hao, baada ya hiyo tabaka, baada ya hiyo darja, pakaja wengine wakaandika sasa vitabu ambavyo ni vya hadithi ya Mtume, au waliandika vitabu wakachanga maneno ya maswahaba, maneno ya matabiina. Pakaja wengine wakaandika sasa vitabu ambavyo ni maneno ya Mtume tu, lakini hawakujihimiza na yale maneno ya Mtume sahihi tu. Akaja Imamu Ubaidillah bin Musa al-Absi akaandika kitabu chake Musnad. Akaja Musaddad bin Musarhad akaandika kitabu chake Musnad. Akaja Asad bin Musa al-Amawi akaandika kitabu chake Musnad. Nuaim bin Hammad al-Khuzai naye akaandika kitabu chake Musnad. Musnad maana yake ni hadithi zinafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja Imamu Ahmad bin Hanbal akaandika kitabu chake Musnad. Akaja Imamu Ishaq bin Rahawayhi naye akaandika kitabu chake. Na akaja Uthman bin Abi Shayba akaandika kitabu chake. Abi Bakr bin Abi Shayba naye akaandika kitabu chake. Hao wote wakaandika vitabu vyao, lakini wa mwanzo hawakujihimiza na maneno ya Mtume tu, waliweka maneno ya maswahaba, maneno ya matabi'in. Wa pili wakaja wakasema tuandike tu maneno ya Mtume tu, lakini hawakujihimiza na maneno ya Mtume sahihi. Ndo akaja Imamu al-Bukhari baada ya hao wote akasema acha mimi niende kwenye njia mpya, niandike hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tu sahihi tu. Na kitu ambacho kimesababisha Bukhari kukomaa azima hiyo na nia yake hiyo, mwanzo unajua mtu ukitaka kufanya kitu kipya ambacho kiko kinyume tena na mashehe wako, unakuwa kidogo na uoga uoga. Kitu ambacho kimesababisha Bukhari uoga umtoke ni vitu tofauti. Miongoni mwavyo mwalimu wake Ishaq bin Rahawayh.
Ishaq ibn Ibrahim al-Handali ibn Rahawayh ndio amesema katika wanafunzi wake, na Bukhari alikuwa miongoni mwao, mmoja wenu angetuandikia akatukusanyia hadithi za mtume sahihi tu. Bukhari alikuwa iko na nia tangia zamani kumsikia mwalimu wake anasema hilo neno, tayari azima ikawa imekomaa. Na Imamu al-Bukhari anasema aliwahi kuota kwamba amekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha yuko na kipepeo anampepea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoenda kuwauliza baadhi ya watu wenye kujua kufasiri ndoto, wakamwambia anta tadhubu an rasulillah, wewe utamtetea Mtume na utapepea maneno ya Mtume, utaweka maneno ya Mtume kwenye usawa. Na kwenye ndoto nyingine akawahi kuota kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko anatembea, first mtume anakanyaga, anatoa mguu wake ndio penye anakanyaga. Wakamfasiria ndoto yake, wakamwambia maana yake utaenda kwenye nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Imamu al-Bukhari akawa alipata azima ya kuandika kitabu chake. Hivyo ndio kitabu Bukhari kimekuja. Maneno yako mengi kwenye mukaddima, lakini hiyo inatutosha, huyo mukaddima saghira. Kwa hiyo tuingie kwenye kitabu chenyewe cha al-Imamu al-Bukhari. Naam, anza tena mwanzo umesomaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu Bad'il Wahyi. Qala Sheikh al-Imam al-Hafidh Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, amin. Babun kaifa kana bad'u al-wahyi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa qawlu Allahi jalla dhikruhu inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhi wan nabiyina min ba'dihi.
Bas. Imam al-Bukhari ameanza bismillahir rahmanir rahim, kitabu bad'il wahyi. Bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma. Kitabu mwanzo wa wahi ulivyokuja. Ulama wana maneno marefu kwa nini Bukhari anaanza hivyo kitabu chake. Kuna baadhi ya ulama i'taradu ala al-Bukhari, hawakuridhia kwa hichi kitendo cha Imamu al-Bukhari, wakasema ilikuwa inastahili Bukhari angeanza baada ya bismillah angeleta khutba, yani muqaddima ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaanza kila siku, ambayo ni alhamdulillah au inna alhamdulillah, angeanza hivyo na akamsalia Mtume. Lakini kwa nini anasema bismillah kitabu badil wahi? Kwa nini? Wakafanya i'tirad, wakasema ilikuwa inastahili alete hiyo khutba kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam khutba zake zote alikuwa anaanzia alhamda, akimshukuru Allah tabaraka taala, inna alhamdulillah, na akimfanyia thana na kumsalia mtume wake. Na zikaja hadithi zinaonesha hilo, miongoni mwayo miongoni mwazo ipo hadithi inasema kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bihamdillah fahuwa aqta', kila jambo la muhimu ambalo hutoanzisha alhamdulillah, basi hilo jambo limekatika, maana yake halina baraka. Kwa hiyo ukitaka kuanzisha jambo lako lote, anza na mukaddima, shukuru Mungu. Na kwenye hadithi nyingine, kullu khutbatin laysa fiha shahadatun fahiya kalyadi aljadhma, kila khutba, kila mazungumzo ambayo haukuanzisha kumshuhudia Allah tabaraka taala na mtume wake, ni kana kwamba ni mkono umekatika. Hadithi hizo zote ameziandika ya Imamu Abu Daud, mwanafunzi wa Imamu al-Bukhari. Jibu za haya madai zipo nyingi, lakini miongoni mwazo, kwanza hizi hadithi zote mbili zina matatizo kwenye isnadi yake. Ndio maana Imamu Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari anasema Bal fi kulli minhuma maqalun, hizi hadithi zote mbili zina udhaifu kwenye isnadi yake. Kwa hiyo si lazima kuanzisha muqaddima. Hilo ni jibu la kwanza. Jibu la pili, tukisalimisha tukasema la, hadithi hizi ni sahihi, hazina tatizo, tunawaambia kwamba hizi hadithi zinadhaniwa kwamba maksudi ni kwenye khutba ya nutq, kwenye khutba ya mazungumzo, ndio usikose kuanzisha kumshukuru Allah na kumsifu na kumsalia mtume wake. Ama kwenye rasail, yani barua na vitabu, si lazima kuanzisha muqaddima, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye barua zake alikuwa haweki muqaddima, inna alhamdulillah, alikuwa anaweka tu bismillah, na itakuja mbele hilo insha Allah tutalikumbusha tukifika kwenye hadithi ya Hirakl, itakuja kwa urefu zaidi na tutaonesha mahalu shahid kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuanza kwenye mukaddima wake na alhamdulillah. Pia na ndio maana ulamaa wengi kwenye vitabu vyao hasasa kudama wa zamani walikuwa hawaanzishi na mukaddima, walikuwa wanasema tu bismillah, kama Imamu Ahmad bin Hanbal kwenye musnadi hii, kwenye musnadi yake, na Imamu Abu Daud kwenye sunani hii na wengine wengi. Na jibu lingine labda tuseme kwamba Imamu al-Bukhari ameleta muqaddima inna alhamdulillah kwa ulimi. Alipokuwa anaandika kitabu chake akasema bismillah, akafika analeta muqaddima kwa ulimi bila mwandiko, kwa sababu ya wakati mchache na haraka. Maana inanukuliwa kama Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah alikuwa kwenye sahihi yake, kwenye musnadi yake, kwenye kitabu chake cha musnad alikuwaga hamsalii mtume. Inanukuliwa kama alikuwa hamsalia mtume kwa mazungumzo, hapana kwa mwandiko. Akifika kwenye hadithi ya mtume qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anaandika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini akisema sallallahu alaihi wasallam haandiki hilo, analisema kwa ulimi, anafika anaendelea. Na pia hata Allah tabaraka taala kitu cha kwanza alianza kushusha kwenye wahi ilikuwa ni jina lake Allah, sio mukaddima, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hizo ni katika jibu ambazo ametetewa kwazo Imam al-Bukhari kutoanzisha kwenye kitabu chake innal hamdalillah bal muqaddima. Kisha akasema kitabu badil wahi, kitabu kuanzisha kitabu cha umwanzo wa wahi umekuja vipi, wahi umekuja aje, yani mwanzo wa wahi, kwa kifupi mwanzo wa wahi. Na hii tarjuma kuna baadhi ya ulama hawakuiridhia, wakasema kwa nini Bukhari ameandika kitabu badil wahi, mlango wa kuzungumzia umwanzo wa wahi? Angesema kitabu kaifiyati alwahi au kaifiyati badil wahi, kitabu kinazungumzia namnavyo wahi umeshuka, kwa sababu tukichunguza hadithi alizozitaja Imam Bukhari, ameleta hadithi za kuonesha namna wahi umeshuka, hakuleta hadithi za kuonesha mwanzo wa wahi. Lakini jibu tunawajibu tunasema kwamba Imam al-Bukhari amesema badil wahi, kuanza umwanzo wa wahi, akataja yote ambayo yanaambatana na mambo ya wahi, iwe ni umwanzo wake, iwe ni namna ya wahi ulivyoshuka.